Nikukaribishe kwenye Shining Star Heavenly Embassy. Leo tumepata neema ya kujifunza mambo yatakayotusaidia kwenye safari yetu ya maisha ya hapa duniani. Iwe ni kwenye uchumba, kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye mambo ya kiroho, ndoto, maono, lakini pia na masuala ya kifedha. Leo tuna topiki ambayo imejikita zaidi kwenye masuala ya uchumba, ndoa na mahusiano. Sasa leo tuna topiki inasema hivi kwamba umezini naye na kakataa kukuoa na anakudharau. Fanya haya haraka sana ili uwe salama na uweze kupata ndoa kirahisi. Safari yako ya maisha ya hapa duniani, lazima ujue Mungu yupo na yupo kwenye steering, ana control kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati unaingia kwenye mahusiano na mwanaume na umeshafanya kila kitu kwenye uchumba ambacho ungekifanya kwenye ndoa. Sasa kakukataa na sasa kabadilika na sasa anakudharau na anakuona takataka. Sasa ni mambo gani ya msingi uyazingatie, uyafanye ili uwe salama na maisha yako yasiteteleke kama majani ya kiangazi? Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kumsamehe na kumwachilia. Cha kwanza, msamehe na kumwachilia. Maandiko yanasemaje? Kusoma Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na wewe Baba yako wa mbinguni hatakusamehe. Kwa hiyo ili ya kusamehe Mungu na aweze kutengeneza njia ya mtu sahihi ambaye yuko serious na wewe, sasa msamehe yule mtu ambaye ulijiachia kwake, sasa kakukataa, kakudharau. Kwa sababu unapozini na mwanaume kabla ya kukuoa, jua umefunga milango ya kuolewa. Wanadamu wengi na wanawake wengi hawajui, wanahisi wanapojitoa basi wametengeneza mlango wa kupata. Unapotoa mwili wako kabla ya kuolewa, umecheza kamali ambayo baadaye utaangamia na kukosa kile kitu. Lakini cha pili, mkatie mawasiliano. Mtu yeyote ambaye umezini naye sasa anakuona takataka, mkatie mawasiliano. Usiendelee kuwa na connection ya vitu ambavyo viko kwenye nje ya uwepo wa Mungu. Kumbuka Adam na Hawa walipatiana kwenye uwepo wa Mungu, lakini walipotoka kwenye uwepo wa Mungu wakaanza kumkaribisha shetani kwa kuzini na kufanya vitu vya ovyo na kula tunda. Maisha yao hayakuwahi kuwa na furaha. Na wewe unapoanza kula tunda kwenye uchumba kabla ya ndoa, rafiki yangu, unajitenga na uwepo wa Mungu na unakaribisha shetani awe ni rubani wa maisha yako. Kumbuka ukisoma Yohana 10:10 inakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Sasa unapokata mawasiliano kwa mtu huyo, kwanza unamjulisha kwamba una thamani na Mungu, unahitaji kumpendeza. Lakini cha pili, utamfanya achanganyikiwe na kuanza kukuthamini, na hapo ndipo anaweza abadilishe mawazo, akutoe kwenye levo ya wachezewaji, akuingize kwenye levo ya mwanamke wa ndoa, akutoe kwenye levo ya watu wasiofaa, wasiomcha Mungu, akuweke kwenye levo ya watu ambao sasa wametambua thamani zao, sasa wametambua sura na mfano halisi wa Mungu ndani yao, na wanataka kustawi na kuwa nyota duniani. Lakini kitu cha tatu, omba rehema kwa Mungu na acha zinaa kabla ya ndoa. Maisha yako hapa duniani, unapotoa mwili wako, jua moja kwa moja unamkufuru Roho Mtakatifu. Unapotoa mwili wako kama njugu, ina maana moja kwa moja unamfanya Roho Mtakatifu ahuzunike, akasirike. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, anakwambia mnapofanya miili yenu kuwa ni miili ya uasherati, mnahakikisha mnamhuzunisha Roho Mtakatifu. Anakwambiaje? Mheshimu Mungu kupitia mwili wako, kwani mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini pia wa Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 15 na 16 anakwambia unapokuwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa Mungu, na wote watenda dhambi ni watoto wa Ibilisi, lakini wale watu wasiotenda dhambi hao ndio watoto wa Mungu. Sasa unapoomba rehema, Mungu anakusamehe makosa yako ya zinaa, Mungu anakutengeneza upya, Mungu anatengeneza fursa ya kuja kupata mtu anaye mwenye hofu na Mungu. Lakini kitu cha nne, anza kupendeza na kuvutia tena. Umedhalilika sana, umeumizwa sana, umeachilia mwili wako sana, hadi umeanza kuchoka na kukosa thamani. Rafiki yangu, nataka nikuulize, hivi kama ukitembea na wanaume leo kabla ya ndoa, hujui ni yupi atakuoa. Ukija kufika umri wa kuja kumpata mtu atakayekuja kukuoa, utakuwa umetembea na wanawake na wanaume wangapi? Au utakuwa umetembea na wanawake wangapi? Je, si utafika umechoka rafiki yangu? Kumbuka, kadri unavyozidi kutumika, Kadi unavyozidi kufanya zinaa, kadi unavyozidi kumchukiza Mungu, ndivyo maisha yako yanazidi kuharibika, nyota yako inazidi kuharibika, hatima yako inazidi kuharibika, mwelekeo wa maisha yako unaanza kupata giza. Utashangaa kwenye biashara unafeli, kwenye kazi unafeli, kwenye huduma unafeli, kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa na mtu, umeshaingia mikataba na yule mtu, na giza lake litaanza kukupata, kwa sababu haupo kwenye uwepo wa Mungu. Chochote ukifanyacho nje ya uwepo wa Mungu uko hatarini, kwa sababu wewe umegeuka mlango wa mapepo, umegeuka jumba la mapepo, umegeuka jumba la shetani kufanya uharibifu wake. Lakini kitu cha tano, anza kuwa jasiri, anza kuongeza thamani ya maisha yako. Acha utegemezi. Wanawake na wanaume wengi ambao leo wanateswa kwenye uchumba ni wale watu walioingia kwa wachumba wakahisi sasa wamepata msaada au wamempata Mungu wa maisha yao. Rafiki yangu, mchumba sio ATM yako. Mchumba sio mzazi wako. Mchumba sio baba yako, sio mwajiri wako. Mchumba ni mtu ambaye mpo kwenye mipango, mpo kwenye makubaliano, mpo kwenye partnership, mpo kwenye mpango wa kibiashara wa kuja kuwekeza sawa ili mje mpate matokeo. Uchumba ni biashara, ni kampuni kama kampuni nyingine inayohitaji uwekezaji sawa. Sasa ukijikuta umetoa mwili wako kabla, utapoteza, kwa sababu yeyote anayewekeza sana kwenye uchumba atapoteza sana. Lakini pia lazima tujue kwamba tunapotengeneza mipaka kwenye maisha yetu, tunaweza tuwafanye wale wachumba waanze kututhamini. Unapokuwa unamtegemea mchumba, ina maana umekuwa mtumwa. Kumbuka maandiko yanasemaje? Eva alikuja kwenye maisha ya Adam sio kama tegemezi, bali kama msaada, kama msaidizi. Sasa ukiona umempata mchumba na umetoka kwenye level ya usaidizi, umetoka kwenye level ya mtu ambaye sasa mnataka mjenge kitu sawa, ukaanza kuwa mtegemezi, ukaanza kuwa ni kama mtoto wake, akaanza kukuhudumia kama mzazi, rafiki yangu, umeshapoteza ile thamani ya mwanamke, umeshapoteza ile thamani ya kupata ndoa, na hapo ndipo utaanza kuendeshwa kama gari bovu, na hapo ndipo utaanza kupelekeshwa kama mtu usiyefaa, na hapo ndipo atakutumia na atakukimbia. Lazima ifikie hatua ujue wewe ni wa thamani. Usikubali kuachia maisha yako na kukosa thamani hapa duniani kwa sababu ya kufanya vitu vya ovyo. Lakini kitu cha sita, acha majuto, acha scarcity mindset. Acha kujiona kwamba wewe hutopata mchumba. Kuna watu leo wana wasiwasi baada ya kuwa na watu fulani wakaondoka, sasa wamekata tamaa, wamechoka, wanahisi. Ndugu yangu, mchumba haletwi na mawazo yako na mwanadamu, mchumba analetwa na Mungu. Sasa ili chochote kinachotoka kwa Mungu kinahitaji uwe umetengeneza mazingira sawa. Ni kwa nini nasema hivyo? Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 4, anakuambia mkiomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Na pale anasema enyi mzinzi, ewe mzinzi, acha uzinzi, haujui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Acha kutegemea akili yako mwenyewe. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ujue kwamba kwenye safari yako ya maisha unaweza uone wachumba wanakuja. Sasa ukijifunza kung'ang'ania wachumba itakula kwako, kwa sababu hujui kile unachoking'ang'ania kama ni kitu sahihi na kitakupa matokeo. Unachotakiwa kujua ni kufungua milango ya maisha yako na kujiweka smart na kupendeza, na uwepo wa Mungu uwepo ndani yako na sheria ya Bwana iwe ndani yako. Alafu kitakachofuata, ina maana mchumba mmoja akija na siwe mwaminifu, anahitaji zinaa na wewe na ukakataa, akiondoka usijute ukahisi umepoteza kitu cha thamani, kwa sababu kama ungempa mwili wako angekutumia, angekuja akakukimbia na kukuchezea na kukupotezea thamani. Sasa ukiruhusu labda msururu wa wachumba labda 10, kila mmoja anakuchezea anaondoka na asikuoe, unategemea kuja kufika yule atakayekuja kuoa atakukuta kwenye hali gani? Lazima ifikie hatua, anza kuthamini viungo vyako, anza kuthamini mwili wako, anza kuthamini thamani ile Mungu aliyoweka ndani yako. Ukifanya hivyo utaweza kumpendeza Mungu. Maandiko anasemaje? Kusoma Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 5 au sura ya 5 mstari wa 3, anakuambia enyi binti Yerusalemu, usichochee mapenzi kabla wakati wake, hadi yatake yenyewe, hadi yaone yenyewe. Ina maana pale ambapo umepata mtu kwenye ndoa, Ambaye hatokuchezea, bali sasa mnatengeneza. Kwa hiyo acha uoga rafiki yangu, kuna wachumba msururu na msururu, kuna watu wa kukuoa msururu na msururu. Unapojikomiti na kulewa na kuchanganyikiwa na kudata kwa mtu ambaye leo amekuja anataka kukudhuru na kukutendea kitendo ambacho kina kuondoa kwenye uwepo wa Mungu, alafu ukaogopa kumpoteza ukajitoa, rafiki yangu, unamkufuru Mungu. Hapa duniani usipambane kumfurahisha mwanadamu, pambana kumfurahisha Mungu. Ukimfurahisha Mungu atafanya dunia itiishwe mbele yako, na kila chochote unachokihitaji kitapiga magoti. Hata wachumba watapiga magoti, hata fedha zitapiga magoti, hata maisha yenyewe yatapiga magoti mbele yako. Lakini cha saba na cha mwisho, fata kanuni ya uchumba, fata kanuni za ndoa. Ukifata kanuni huna madhara, hautaumia. Kuna kanuni ya mvutano. Ukipanda juu ya mti ukajiachia, bila kujali wewe ni pasta, bila kujali wewe ni mshirikina, bila kujali wewe ni mtu gani, utadondoka, utavunjika mguu au utang'olewa meno. Lakini usipofata kanuni, rafiki yangu, kuna possibility kubwa ya baadaye kuja kujuta. Kuna kanuni za uchumba nimeziandika kwenye vitabu vyangu, ni uchumba wa mwanaume au mwanamke. Kuna vitabu vingine vya kanuni za ndoa vipo, nimeviandika mamilioni na mamilioni ya vitabu vipo. Sasa unaweza kututafuta na ukapata mwangaza wa maisha yako na usiende gizani, maana Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo ukiwa na maarifa ya uchumba, ukiwa na maarifa ya ndoa, ukiwa na maarifa ya maisha, ukiwa na maarifa ya biashara, ukiwa na maarifa ya kiroho hapa duniani utapenya kirahisi na giza halitokuweza. Asante sana. Be a shining star. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.